Bwana Batwai, uliona kitu Babu Owino alifanya pale kwa Supreme Court?
Mm. Eh.
Si Babu Owino bwana alipigwa chain, na unajua alipigwa chain tatu.
Mm.
Watu wa polisi wakachukua Babu Owino, sijui wakaenda na Babu Owino Tanzania, wakaweka Babu Owino huko siku 3 bila kukula.
Eh.
Babu Owino kukuja eti wametoka huko Tanzania, kukuja kwa Supreme Court, wanapata Babu amekaa hapo ndani ya Supreme Court.
Mm. Mm. Na that's why nimenotice, unajua hata hizo chain alipigwa juu ili wapeleke wamtupe huko na mawe kwa Indian Ocean.
Eh? Eh.
Lakini hawakuweza juu watu waliblock njia.
Oh. Oh, watu waliblock nje hiyo ya kwenda Indian Ocean.
Mm. Eh, eh.
Eh, Batwai, kwani uliona wapi?
Si kwa mtandao.
Oh.
Hata nimenotice saa hii Facebook yote ukiangalia vizuri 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 imewachiwa Moses Kuria aongee achoke huko.
Eh. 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 Moses Kuria.
Mm. Amewachiwa Facebook yote, hata waliongea na ule jamaa wa Facebook ule Zuckerberg.
Zuckerberg. Eh.
Zuckerberg saa hii sasa na deal na Moses Kuria direct. Mm.
Oh, ndio maana nilikuwa nasikia hata jana nilikuwa nasikia Babu na Mwamba amemwachia so Moses Kuria handle hizo nini hizo vitu za social media.
Eh.
Eti hata sasa page ya Kenya Moses Kuria ndiye ana handle hata Instagram, TikTok, sasa Moses Kuria ndiye ana handle hizo nini handle zote za Kenya.
Eh. Eh, na hiyo uliona wapi?
Si kwa mtandao, kwani wewe hujaona hizi vitu?
Mm. Ah.
Ai, kwani wewe sasa hujasikia hata story ya Raila?
Mm.
Wewe unajua mbona Raila yuko sasa Kenya?
Eh.
Siku 3 sasa huku muona kwa maandamano.
Eh, eh.
Unajua ako wapi?
Ah.
Ai, si Raila aligeuka inzi.
Eh.
Raila sasa aligeuka inzi, sasa anatembea tu hivi, anapepea, anapepea tu huku nje, anapepea tu.
Na that's why nimenotice ukiona hata vile alipotea, vile watu walienda maandamano wakapotea, kumbe jamaa amepotea, ana guide maandamano ingine US.
Eh. Eh.
Hapa amebaki kaa hizi ana guide. Si unasikia hata US kulikuwa na maandamano
Raila. Oh, Raila ndiye alikuwa huko US.
eh, si kwa mtandao.
Eh, but why, kwani uliona wapi?
Hadi in fact holiday ilikuwa US kubwa sana hii ya hii maandamano tu.
Ah. Eh. Eh. Basi Raila wako na influence bwana. Eh, mimi sasa hata nasikia hata nani sasa nasikia unye.
Mm.
Ulisikia kitu ile happen jana?
Eh.
Si hao watu eti Uhuru jana alikuwa ameingia pale kwa news anasema eti watu eti walienda kwa nyumba ya mtoto wake.
Eh.
Wakang'oa hiyo nyumba wakapeleka Kawangware.
Eh. Hey.
Uhuru akasema bwana mtoto wake hawezi lala Kawangware.
Eh, na that's why nili notice, unajua hata vile niliona unyesi, unaona wale zile pombe wanamwaganga zile nini.
Eh? Eh.
Sasa Uhunye alitoka hapo ndani.
Eh. Waliswim kwa hiyo pombe.
Eh, alitolewa tu kaa na swim, kitu alifunga tu ni towel.
Aha.
Si uliona alifunga tu towel akikuja hapo kwa press.
Ndio maana alikuja tu akifanya fanya hivi.
Eh, eh.
Eh, but why, kwani hiyo uliona wapi?
Si kwa mtandao tu. Na nime notice unaona sahii hata mtu kama yule nani Kindiki.
Oh. Eh. Kindiki eh.
Kindiki sahii.
Eh.
Kindiki sahii ndiye amechukua ameshika bunduki huko forest. Yeye sasa mwanajeshi mkuu kwa forest.
Yeye ndo analinda Kenya.
Yeye ndio sasa analinda Kenya yote. Wanajeshi wengine sasa wako tu hapo wamerelax, wanaangalia map vile wanaweza chukua Kenya.
Oh. Eh.
Sasa Kindiki ndio amechukua usukani.
Eh. Hata nilikuwa nashuku hiyo kitu. Juu hata jana nilikuwa nasikia nani ya Gachagua akisema eti walikuwa wanataka mtu akona sauti dogo kwa mpaka.
Mm. Mm. Eh, eh, eh.
Ndio maana hata walichagua Kindiki.
Eh, si unajua Kindiki kuna vile akiongea unasikia ni kama hizi ni kaa nyuki.
Eh.
Na unajua wale nini?
Oh, nikaa hizi ka eh.
Wale mabandit wameogopa nyuki sana.
Eh. Wanaogopa nyuki sana.
Yeye kitu wameogopa ni nyuki.
Eh, but why, na hiyo uliona wapi?
Si kwa mtandao tu. Eh, na unaona hata mtu kaa Riggy G.
Oh, eh bwana. Eh.
Mtu kaa Riggy G sahii, ye mwenyewe unajua sasa vile holiday ilikuwa.
Eh.
Yeye alikutwa tu akikunywa juice huko Dubai.
Eh. Riggy G.
Eh, yeye pia alichukua hii nini hiyo holiday ya Raila pia.
Oh, hata ndo maana hata nilikuwa nasikia hata Ruto alikuwa na complain. Alikuwa anasema eti mtu alikuwa anaambia watu eti waandamani.
Mm.
Alikuwa anajua eti haikuwa Riggy G.
Eh.
Eti ilikuwa mtu tu alikuwa amevaa koti za Riggy G.
Mm.
But hakuwa Riggy G. Juu hata hizi vitu zina happen Kenya.
Eh.
Hata Ruto anashangaa sana.
Na hiyo uliona wapi?
Si kwa mtandao.
Eh, na nime notice ukiona hata Riggy G alienda na grenade zingine.
Eh.
Si unaona koti ilianga akienda hiyo airport.
Alienda na guruneti. Koti ilikuwa imehanga, hata nilikuwa nimeona hiyo.
Mm. That's why hata wa polisi walikuwa na hiyo shortage of grenade. Mm.
Oh, Riggy G alikuwa
Ingine yenye walifyatua ikang'oa reli yote, Raila akashika hivi akarudisha. Si unakumbuka hiyo siku?
hiyo kombora.
Eh.
Hey!
Hizo zote saa zilikuwa mbili tu peke yake Kenya.
Riggy G alienda nayo hizo kombora.
Mm. Sasa Riggy G alienda na moja, hiyo moja ndio ilirushwa ikang'oa reli hiyo.
Eh, bwana Riggy G basi huyo jamani hatari. Kwani uliona wapi?
Ah, si kwa mtandao tu. Na si ati hatari, ni hatari hapa Kenya.
Oh, eh.
Si huko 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 ana kunywa juice lakini anaosha masahani.
Ni hatari. Oh, hata jana nilikuwa nasikia eti Riggy G amefungua kinyozi China.
Mm.
Eti hata si umesikia juzi alikuwa ametoka hapa Kenya eti sijui ameenda huko nje.
Mm.
Eti kumbe ako na kinyozi huko China.
Eh.
Eti amefungua biashara, alisema huko Kenya eti juu sasa hapa Kenya investors anataka tu investors Kenya, sasa yeye ana invest nje.
Mm. Eh.
Sasa amefungua kinyozi huko China na amefungua tena kinyozi kingine huko Jamaica.
God have mercy upon us.
Hiyo uliona wapi?
Si kwa mtandao.
Eh, na nime notice hata CEO wa hiyo kinyozi ni Uhunye.
Hmm? Unye.
Hao watu wanapatana tu.
Ikawa watu wanafanya biashara moja, si ndio?
Mm. Mm.
Ndio maana hata Ruto amenyamaza nyamaza hii kitu.